Alright, wanapenda kuniita Mr. 911 lakini leo niko kitofauti zaidi, tupo Ebenezer Station, bado makao makuu ya Alobo Vibe yamehamia mahali hapo kwa sababu ya tukio ambalo lilopo mbele yetu. Na walioko mbele yako hapo yupo mkuu ambaye ameweza kuachiwa madaraka na baba, lakini pia yupo katibu wa kanisa. So tutajua mengi ambayo tulikuwa tuyajui. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajisikiaje leo?
Salama kabisa.
Hali iko vizuri?
Tunamshukuru Mungu.
Ndio, umeweza kwenda kuteuliwa kuwa kiongozi kwa namna ambavyo nilivyopokea taarifa, umeweza kwenda kuteuliwa kuwa kiongozi. Wewe unajisikiaje baada ya kuteuliwa katika huo uteuzi?
Mambo tu ni mazuri, ni kazi ambayo tumeizoea na tunazidi kumshukuru Mungu kwamba tutaifanya kwa ujasiri na kwa hekima toka Mungu. Ndiyo mategemeo yetu.
Watu wengi huwa wanasema sana kwamba mtu akiweza kuachiwa jambo na yule mtu mwingine aliyetangulia alikuwa anapendwa zaidi yake, mara nyingi huwa wanatarajia kuona mabadiliko ya ghafla. Yaani watu wanaweza kawa wanaona kuna mabadiliko yanakuja, yanatoka, huyu akabandikwa, huyu akabanduliwa, huyu kafanywa hivi. Labda kwako wewe kitu ambacho unaweza kuwatoa wasiwasi waumini wa Ebeneza na wale ambao wanakufuatilia sasa hivi ni kitu gani zaidi kuwaweka sawa akilini mwao?
Kazi ya Mungu sio kama kazi ya siasa na sio kama kazi ya wanadamu. Ni kazi ina mwenye nayo ni Mungu. Kama kutakuwa mabadiliko ni tuombeane, Mungu mwenyewe atatenda. Na kama kutakuwa mabadiliko itatokana na Mungu mwenyewe. Hilo tu ndo ninaweza kusema. Kwa hiyo tuombeane, tumwambie Mungu, Mungu mwenyewe atafanya mabadiliko.
Ulikuwa ni mshauri wa upande wa kushoto wa mchungaji, naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, ulikuwa kwenye ngazi ya ushauri pale kwa mzee. Labda unaweza kutuhadisia historia fupi ya mzee wetu, alikuwa ni nani na alianza wapi na ni ugumu gani aliupitia, kwa dakika chache tu, ili tuweze kupata mwangaza kamili kwa wale ambao walikuwa hawawezi kujua, ili waje kuona kile ambacho umekuja kuachiwa hapo baadaye.
Mzee wetu sijui kama sisi hata na sisi kama tunaweza kufikia kiwango chake. Kiwango cha mzee ambaye ameenda ameondoka ni kiwango cha hali ya juu sana. Kwa kweli ni kuomba Mungu tu. Kwa sababu mzee mambo ambayo amepitia hapa kambini ni mambo magumu sana, tena mazito, lakini ameyavumilia yote kwa hii miaka 20 kama na 8 hivi ambayo tumeishi naye hapa. Kwa hiyo uvumilivu ule aliokuwa nao mzee ni kuomba Mungu ili upate kutuambukia na sisi. Na kama huwezi kutuambukia, ina maana kuweza ni pamoja na Mungu tu. Asante.
Waumini wengi wanalalamika kuhusu uteuzi wa baba aliofanya kwa ajili yako. Labda wewe unahisi waumini wako sahihi au baba hayupo sahihi?
Mzee anaweza kuwa yuko sahihi kufatana na kile Mungu alichomuonyesha. Sasa waumini wao wana usahihi ule wa kimwili, lakini hawaoni kiroho. Na ndio maana mara nyingi watu wanashindwa kuombea uongozi ambao umebaki, kwa sababu wanauona kimwili, lakini mzee huenda aliona kiroho. Ndivyo ilivyo.
Asante sana. Nafikiri tutakuwa na muda zaidi sana kuongea na wewe mambo mengi, lakini wacha nimpe katibu nafasi pia naye tumsikilize kwa namna yake.
Asante sana.
Naam, nipo na katibu ambaye ni kiongozi kabisa, ambaye alikuwa ni kiongozi mahali hapa na aliweza kupitia kwenye teuzi nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unajisikiaje baba yangu kwa nyakati hizi ngumu ambazo umeenda kuipata? Tunaweza kusema kwa namna moja labda ni pigo au kwa namna moja ni furaha kwa upande mwingine. Kwa kuona una define vipi hii upande mmoja ambao tulioko?
Kwa hali ya kimwili tunaweza kusema ni pigo, lakini kiroho ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo huwezi ukapinga wala kutofautisha mpango wa Mungu, ni lazima utimie tu. Hata wanadamu wakizuia, lazima mpango wa Mungu utatimia.
Labda kwa siku chache au naweza nikasema kwa siku chache kwa mwaka, labda siwezi nikajua ni miezi mingapi ambayo umeweza kuingia kwenye ukatibu na kuanza kufanya kazi. Kwa siku chache ambazo umeweza kufanya kazi, labda ungeweza kumhadisia mzee ni alikuwa ni mtu wa aina gani pale ambako ulikuwa ukimwasilishia shida za waumini, wewe kama katibu na wewe kama mratibu wa kanisa.
Ndiyo, mzee kwa kweli alikuwa mwelewa sana na mvumilivu. Yale yanayotokea akipata changamoto zikitokea ni kwa miaka miwili hivi mimi ni katibu sasa. Kwa hiyo tumekaa vizuri, tumeelewana vizuri na mambo yalikuwa yanaenda vizuri tu. Pale ambapo kuna ugumu tulikuwa tunakaa tunaomba wote kwa pamoja. Naona maombi yetu yalikuwa sio ya kabineti yetu tu. Yale ambayo yalikuwa magumu kwetu kwa tunashirikisha na kanisa pia na wanatuombea pia. Naamini kwa pamoja ndio maana tunaweza kama hivi.
Labda nitake kitu kimoja kwako mzee wangu.
Wasiwasi ni mkubwa sana kwa waumini kwa sababu wengi wameonyesha hisia zao, namna walivyokuwa wakimpenda baba, na wengi wanamuelewa baba alikuwa ni mtu aina gani, na watu wamekuwa na wasiwasi kuhusiana na uongozi unaokuja kwamba labda utakuwa upo tofauti na marafiki wa jirani. Tunaweza kusema kwa namna moja ama nyingine, kasi jirani zinadai kwamba labda inawezekana ikawa labda ni anguko mojawapo la Ebeneza. Wewe una lipi la kuambia kupitia Alobo Vibes TV?
Ninaloweza kuambia waumini ni kwamba wao wavumilie, kwa sababu hawawezi kupangua mpango wa Mungu jinsi ulivyo, kwa sababu Mungu ndiye anayepanga. Kila ambacho alikuwa anafanya baba ameachia wengine watakiendeleza, na inaweza kuwa ni zaidi hata wanavyofikiria. Kwa hiyo wao wavumilivu tu, tumwachie yote Mungu. Mungu ndo anajua.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Nilikuwa na viongozi ambao ni viongozi wetu ambao walikuwa wakiongoza pamoja na mzee, na wameweza kueleza kwao, na mimi nimeweza kwenda kuyasikiliza. Mimi sina la kuongeza zaidi sana, kumradhi. Mimi sina la ziada zaidi ya kusema asante kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi mwanzo mwisho. Wanapenda kuniita Mr 911, ulimi una mfupa. Nimeteleza kidogo leo, naomba nijikute TikTok, kamata TikTok ya roho mbaya, nioneni huko. Bye bye.